Ni siku ya tatu sasa tangu waigizaji kutoka nchini Tanzania kutia timu Korea ya Kusini kwa ajili ya kwenda kujifunza masuala ya utengenezaji na uigizaji wa filamu kwa ujumla. Ikumbukwe tu kwamba hii ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliitoa, na huu ni utekelezaji tu ambao unaendelea. Na miongoni mwa wasanii ambao wamewakilisha Bongo Movie nchini humo ni pamoja na Idris Sultan, ELIUD Samuel, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Gabu Zigamba, Irene Paul, Dora, mwanadada Johari, Thomas au Madevu kama vile ambavyo watu wengi wanapenda kumuita kupitia tamthilia ya Jua Kali. Yupo mwanadada Godliver, bila kumsahau kiongozi wa msafara Steve Nyerere. Inasemekana kwamba eti Tanzania imechaguliwa kuwa ni nchi ya kwanza kutokea Afrika kufanya movie South Korea. Hii ni kwa mujibu wa post ya muigizaji na mchekeshaji Steve Nyerere aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hili ni jambo kubwa sana kitaifa, kwani kama wata achieve kile ambacho watakipata kule, basi tutakuwa tuna nafasi kubwa sana ya kujivunia filamu zetu kutokea hapa. Unajua Korea ni watu ambao wana drama zao ambazo zipogo ulimwenguni na zinafanya vizuri. Dunia tunazijua drama ambazo zinatokea Korea, mfano Korea drama, ile K drama. Tunajua sote kwamba series zinazotokea Korea ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya kuwa on top kwenye kiwanda cha filamu ulimwenguni. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa ELIUD Samuel, tunajua huyu jamaa ni mchekeshaji kutokea Cheka Tuna ambaye anafanya vizuri pia kwenye upande wa filamu. Kuna posti ambayo ameiweka ambayo kidesign kama imekaa kimyeyusho, but mimi nimeipenda and this is the reason why nimeamua kushare na wewe. Kwanza wametupia mavazi fulani vya ambao ni ya kitamaduni ya Kikorea. Kwa sisi ambao tunapenda movie za Kikorea tulizokuwa tunaziangalia kipindi hicho za Wakorea, tunaziita wenyewe Wakorea wa pori, walikuwa wanavaa mavazi ya aina hii, ndio hiyo ambao na wenyewe wameitinga. Yupo na Steve Nyerere, kuna kashot chao ambacho wamekafanya ni kama wanaigiza hivi kuongea Kikorea. Mimi nimeipenda hii situation kutokana na vile ambavyo wao wenyewe wameamua kuiweka na kuitengeneza ikae hivi. Nimeamua kushare na wewe, baadaye baadaye tu nitakuachia usikilize nini ambacho walikuwa wanakiongea, lakini mimi naomba tuliongelee hili kwanza. Do you think hichi ambacho kinakwenda kufanyika sasa hivi kwenye kiwanda cha burudani kinaweza kutufanya tusogee mbele ama ni vipi? Niambie kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa official Roycan _255, crush wa dadako. Ai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.